Yes, bwana, karibu mtazamaji wa Top 10 TV, tuongee mambo matamu, mambo 10 muhimu. Tuko na Uchebe Simba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba kutokea hapa Unstoppable, tawi ambalo linapatikana hapa Karume, kama jinsi ambavyo unatizama ni tawi la Simba Karume Unstoppable. Mabwana hawa bwana hawazuiliki, ndio maana kajiita Unstoppable, kama jinsi ambavyo unatizama. Acha tuzungumze naye hapa Uchebe, tujue ana mangapi ya kutuambia. Bwana Uchebe, vipi?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah bil alamina. Pia nawashukuru mmekuja kutembelea tawi letu la Karume Unstoppable, tawi mama ambalo liko maeneo ya mjini kabisa. Ni tawi ambalo linaisupport Simba kwa hali na mali, iwe wakati wa ugumu, iwe wakati wa furaha. Unajua mpira kuna muda mwingine timu inapitia katika vipindi vigumu, na kuna kipindi chingine kama saizi tunapitia katika kipindi cha raha. Kwa hiyo Karume Unstoppable, popote pale Simba inapopitia, basi sisi tuko nyuma yao. Umeona eh? Kwa hiyo hilo pia ndo tunajivunia kikubwa sisi wana Karume Unstoppable. Yaani ile Simba nguvu moja tumeishikilia sana sisi wana Karume Unstoppable.
Bwana Uchebe, bwana, kwenye mechi yenu dhidi ya Namungo kuna matukio ambayo yalitokea hapa.
Naam.
Nataka tuzungumzie tukio moja ambalo limeanza sasa kuchukua taswira mpya kwenye mitandao ya kijamii. Inasemekana kwamba Derrick Mukombozi, raia huyu wa Burundi ambaye anakipiga pale Namungo, alimshika sehemu nyeti Leonel Ateba, yani alimshika maeneo ya huku nyuma, eneo la kukalia au tuseme makalio kwa lugha nyepesi, kumlazi kwa wale ambao wataumia, watachukizwa na lugha hii, ila tunahitaji watu waelewe kwamba Ateba alifanyiwa kitu gani. Inasemekana hivyo, ingawa shirikisho la mpira wa miguu bado halijatanabaisha alishikwa ama alifanyiwa kitu gani. Kitendo kama hiki ambacho kimetokea, kwanza kwako Uchebe, kinaashiria nini kwa tafsiri yako kama Muislamu?
Kwanza kabla sijazungumzia kiini cha kitendo, niwaambie tu waandishi wa habari pamoja na wachambuzi pamoja na mashabiki wa mpira. Unajua jicho linaona, kamera pia inaona, lakini jicho kuna muda mwingine halioni. Umeona eh? Lakini pia na kamera kuna muda mwingine haikamati sehemu. Umeona? Hasa sisi tushazoea tunaoangalia mpira kwenye vibanda umiza mpaka tuone marudio ndio tunakuja kuamini kama kumbe refa yuko sahihi. Kwa mfano nitolee mfano mpira uliopigwa faulu ile ya Aziz Ki, nadhani ilikuwa Aziz Ki ya dabi ile, mpira aliokamata Diarra ukamtoka ukaenda ukarudi ndani. Umeona? Kwa macho ya kawaida, umeona, kwa sisi ambao tunaangalia vibanda umiza ulikuwa umeona, umekuja kujua kwenye marudio, lakini ile aliotoa Kamara Kijiri akajifunga.
Ule ambaye alipiga Kamara
Lakini kwa walioangalia kwenye kamera sasa yale marudio ndio waliokuja kujua kama kule mpira umefanya nini, umetoka. Kwa hiyo hata juzi umeona hata kitendo cha nani Nyoso na John Raphael Bocco, kama kipindi hicho uliangalia ile mechi, umeona, uliiona pale kwa uwanjani, hatukuona, na ndio maana hata ule Nyoso hakupewa nini, hakupewa kadi kwa sababu refa hakuona. Lakini gazeti la Mwanaspoti ilikwenda ikanasa ile tukio na ikatoa, ndio maana Nyoso akapewa nini, adhabu. Kwa hiyo ina maana hata kitendo cha juzi umeona, ukiangalia marudio ya Azam TV hawakuonyesha lile tendo, umeelewa? Lakini ukimwangalia Ateba, umeona, kwa sababu mfanyiwa tukio ni Ateba, unajua kama hili tukio alifanyiwa kwa sababu Ateba alishtuka, alafu kabla hajapigwa red card, umeona, mchezaji wa Namungo Ateba alikuwa na kumfuata ule mchezaji. Baada ya kuona refa anampa red card, nadhani ali kama kumwambia neno hivi, umeona yule Ateba, kama ulimfuatilia Ateba. Kwa hiyo inaonyesha moja kwa moja kama kile kitendo alifanyiwa nani, Ateba, kwa sababu mchezaji mwenyewe katika zile TV unavyo, katika yale matukio yanaonyeshwa, unamuona kabisa mchezaji alikuwa anamfuata Ateba, alikuwa anamfuata ule mchezaji. Kwa hiyo ni kuwa kile kitendo alifanyiwa, lakini tu kwa sababu sisi mashabiki tunapenda sana ule usimba na uyanga, umeona, tunaficha yale ya ukweli na tunang'ang'ania ya uongo. Kwa hiyo kitendo kile, kwanza mimi niwaambie tu Waandishi wa habari, umeona wale walikuwa hawajaona wanasupport kama kitendo hakikufanyika, lakini pia mashabiki wengine walikuwa hawajaona kile kitendo, kikiangalia kimefanyika kutokana na ile action aliyoichukua mchezaji mwenyewe Ateba. Lakini kwa kusema kweli, vitendo hivi sio kwenye dini tu, umeona hata katika jamii ya kawaida wanavikemea, umeona kitendo kile huwa anafanyiwa naweza kusema ni mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe mpaka yeye mwenyewe aridhie. Umeelewa? Hata rais wa Marekani ameondoa kabisa ile jinsia, hatambui jinsia mbili yani zofanana.
Jinsia ya tatu ijaongezeka, kuna mwanamke kuna mume.
Yani jinsia yeye anajua tu mke na mume, umeona? Kwa hiyo ina maana kile kitendo hata kama ingelikuwa mwanamume kamfanyia mwanamke, umeona, kama mwanamke hajaridhia mwenyewe, ina maana ni kosa la jinai. Umeona? Achia mbali wewe mwanamume umemfanyia mwanamume mwenzako. Umeelewa? Yaani wewe mwanamume tu umemfanyia mwanamke, umemshika tu makalio, kapita sehemu kamshika makalio. Yaani hiyo wewe unafungwa jela miaka 10. Umeelewa? Bila ya ridhaa yake. Umeona? Kwa hiyo kwanza tunatakiwa tukikemee kile kitendo, si kitendo kizuri, ni kitendo cha udhalilishaji. Lakini pia katika jamii ya soka, yani wachezaji kama wale tunatakiwa tuwakaripie sana. Yani hakuna kwa ajili ya kwenda kuonea huruma, kwa sababu mpira saizi unaangaliwa na watoto wadogo, yani kuanzia miaka 5, miaka 6. Mimi na mtoto ana miaka 4, lakini akichukua mpira ukimpigia kidaka utasikia Musa Kamara. Umeona eh? Kwa hiyo kwa sababu gani? Yaani ameshamkariri Musa Kamara ni golikipa. Sasa leo hii mtoto je, akiangalia mpira vitendo kama vile, ina maana tunaenda kuiharibu jamii. Umeona ya jamii ya baadaye. Ina maana hata watoto wataona kumbe kushikana ni jambo la kawaida tu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie wale wote walikuwa na support ule upumbavu wajirudi. Umeona, bado muda upo, waombe radhi na tumkemee yule mchezaji na yeye mwenyewe aje aombe radhi hadharani. Hilo mimi naona litatujengea mpira wetu. Lakini kwa mambo mengine kwenda kusapoti mambo ya kipuuzi, umeona, kwa sababu tu eti wewe ni Yanga, umeona, yale ni maneno, ni mambo ya kishamba kabisa, kwa sababu hata dini zetu zote yani inakataa, hata jamii, hata Tanzania inakataa mambo kama yale. Kwa hiyo mimi nasema tu kuna mambo mengine tuache ule usimba na uyanga, twende tukiangalia ni mambo ya kimpira, twende mambo ya mpira. Lakini mchezaji kafanya kosa, umeona, tukemee tena kosa ambalo ni aibu kabisa, ni la udhalilishaji. Afadhali kidogo ingesema bwana alimpiga kibao, wangesema kibao chenyewe akiumi kidogo hapo kidogo inaonekana kidogo umetetea ujinga, lakini kidogo inafanana. Lakini mtu kaenda kumshika makalio, ndugu yangu, yani ni jambo la udhalilishaji mkubwa sana. Na wachezaji kama wale wanatakiwa wapigwe bani hata miaka 2.
Fungiwe.
Inawezekana mchezaji yule mwenyewe ana tabia za kishoga. Wamchunguze, apeleke hospitali akachunguzwe, kwa sababu unajua Ateba ukimwangalia Ateba jinsi alivyo, unaweza kusema ni handsome boy. Kwa hiyo na maana yule mchezaji pengine alimpenda Ateba. Umeelewa? Kwa sababu haiwezekani wewe mwanamume mwenzako aje akushike tu makalio, lazima ushtuke. Kwa sababu sio kama wote wanaokushika makalio, anayeshika makalio, umeona watu Kiswahili cha kawaida watu wanasema ni basha. Mwingine ile hali anataka afanywe yeye. Yaani yeye anakushtua bwana, tukimaliza mpira tuonane, yaani ni salamu. Kwa hiyo ina maana mimi naweza nikasema bwana TFF, umeona, hata timu ya Namungo waungane na TFF wampeleke kijana hospitali wakampime, inawezekana sio mwenzetu. Umeelewa? Yaani mtu usifikirie tu yule kashika pengine yule mchezaji ndio basha. Yaani tusiwe na mlengo huo, tuwe na mlengo mwingine. Umeona? Kwa sababu hata sisi tunakaa kwenye vijio vyetu hivi, umeona? Anakuja mtu pengine ushamzoea hapo anakushika paja. Umeona? Anakushika sehemu ya mbele. Kwenda kumchunguza hapa anakuambia, "Oh, mimi bwana nataka ukanifanye." Kwa hiyo ina maana watu kama wale tusende tu katika mstari mmoja kusema ule jamaa ni basha. Inawezekana yule jamaa amempenda Ateba. Umeona, pengine yule pengine ni shoga. Sasa mimi niwaambie tu viongozi wa Namungo wakampime yule jamaa, inawezekana hivi vitendo anavifanya. Kwa hiyo tusiende tu lengo moja tu, umeona, kuwa tuna stiki huku tu. Pengine yule jamaa anafanya yale, pengine anafanywa yeye. Ya, na hii asilimia kubwa ni yeye. Yaani mtu anavyofanya vile, mtu anavyomshika mwenzake, mwanamume anavyomshika mwenzake dhahiri kabisa mbele za watu, ina maana yeye ndio anafanywa kile kitendo. Yani yule anayefanywa huwa hajifichi, tofauti na yule anayefanya. Yule anayefanya Huwa anajificha kwa sababu anajua anafanya, lakini hii ni kosa. Lakini yule anayefanywa muda mwingine huwa hajifichi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Namungo, wakampime yule kijana. Wakampime, inawezekana sio mzima.
Sawa. Bwana Uchebe, tu.